Ndani ya Simba wanatajwa wachezaji wengi sana ambao wanaweza wakaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya Fabrice Ngoma kuwa ameondoka, anatajwa Shemalon Fondo, lakini anatajwa Leonel Ateba, watu wanasema hivyo pia naye anaweza akaondoka. Lakini Joshua Mutale anatajwa tajwa kwamba naye pia anaweza akaondoka. Okejepha anatajwa anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye anatajwa, lakini huyu ni kama amegawa fikra za wanachama, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Inawezekana hata viongozi pia wamegawika. Mchezaji Deborah Fernandez Mavambo anatajwa pia na yeye anaweza akaondoka. Lakini kwa wachezaji wa Kitanzania, Omari Omari anatajwa, Ali Salimu anatajwa, Hussein Abel anatajwa kwamba pia anaweza akaondoka. Anatajwa sometimes anatajwa Duchu kwa sababu Simba wanahusishwa na Lusajo Mwaikenda wa Azam. Inawezekana wakaamua kumuoffload Duchu kama watafanikiwa kumpata Lusajo Mwaikenda, ingawa I see it kama most difficult deal kutokea kwa upande wa Azam kulinganisha na kile ambacho wanachoendelea kukifanya sasa hivi. Wanaendelea kuimarisha kikosi chao. Sasa sioni wakiruhusu wachezaji kuondoka kwenye kikosi chao, ingawa sometimes pesa inaamua vitu gani vitokee kwa baadaye. So itategemeana na conditions za kimkataba zilizopo baina ya Azam na Lusajo Mwaikenda na kitu gani ambacho Simba wanaweza kuwa wanaenda kumuofa. Hawa ni aina ya wachezaji ambao wanatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hebu tuangalie hawa wachezaji wanaotajwa kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa ni sehemu ya tatizo la msingi? Yes, somehow ni moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa ni matatizo ya msingi. Yalikuwa ni matatizo ya msingi kwa sababu kuna nyakati ambazo walihitaji wachezaji ambao wanaweza wakaenda ku upgrade performance ya team kulingana na mazingira ambayo wanaokuwa nao. Wameshaweka ile first 11, lakini ukiangalia kwenye bench hawa wote wachezaji niliowataja takriban 80% ya niliowataja wanakuwepo kwenye benchi, lakini wanapoingia uwanjani hakuna kitu cha ziada ambacho wanaenda kukiofa kwenye timu. So unaweza ukaona ni kwa sababu gani wana Simba au viongozi wa Simba wanafikiria kuwa offload wachezaji wa aina hii. Lakini ni maeneo gani sasa ambayo Simba wanapaswa kuyafanyia kazi? Kwa sababu kuondoa mchezaji ni jambo moja na kumleta mchezaji mwingine ni jambo jingine. Simba wanapaswa kupata wachezaji almost 4 mpaka 5 wa kigeni ambao wanaweza wakaja wakabeef up eneo, I mean wakabeef up kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kwanza watahitaji kupata namba 5 ambaye atakuja kucheza na Abdulrazak Hamza. Yani sio mchezaji ambaye atakuja kukaa benchi, yani wanapaswa kupata mchezaji ambaye atakuja kucheza na Abdulrazak Hamza. Yani huyu Chamou Karaboue awe ni binadamu ambaye anatokea bench kwenda kuofa msaada pale anapokuwa amehitajika. Lakini pia Simba wanahitaji mchezaji mwingine wa kuja kumchallenge Yusuf Kagoma. Itakuwa ni mzuri zaidi kama akipatikana mchezaji ambaye atakuja kumweka Kagoma bench. Hii itakuwa ni quality ya juu sana ambayo Simba watalazimika kuhangaika sana sokoni kumpata mchezaji wa aina hii ambaye anaweza akaja kumweka Yusuf Kagoma bench, kwa sababu we all know performance alionayo Yusuf Kagoma kwenye kikosi cha Simba sasa hivi ni performance ya juu sana. Sasa akija mtu ambaye anaweza confidently kumweka Yusuf Kagoma bench, maana yake ni top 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 quality player, yani ni quality ya bara la Afrika ndio ambaye anaweza akaja kumweka Yusuf Kagoma nje. Lakini hata hivyo watakuwa bado Simba wanaamini ikitokea lolote lile Yusuf Kagoma yuko kwenye benchi au Yusuf Kagoma anakuja kuingia, hakuna mtu atakayekuwa na shida kwenye hilo eneo, kwa sababu we all know performance ya Yusuf Kagoma. Lakini Simba wanahitaji kupata winga mwingine, yani winga Mpanzu, winga mtu mwingine ambaye we all know Gibril Sillah yuko free. Simba wanaweza ka attempt kumsajili na itakuwa ni moja kati ya sajili bora sana ambazo watakuwa wamefanya, kwa sababu watakuwa wamepata mawinga wawili ambao wapo kwenye level ya juu sana. Namzungumzia Elie Mpanzu ambaye tayari wako naye, lakini pia namzungumzia Gibril Sillah ambaye kwa ninachokifahamu mimi anahusishwa na Young Africans. Inawezekana akajoin na Young Africans au akaenda huko ambako anatajwa tajwa kwamba anaweza akaenda nchi za kaskazini mwa Afrika, lakini kama Simba Sports Club watafanikiwa kumpata, ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao wataenda kuongeza ubora kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanahitaji kupata namba 8 mwingine.
Baada ya Fabrice Ngoma kuondoka Simba, it's obviously watahitaji kupata mchezaji mwingine ambaye atakuja kucheza eneo la namba 8. Huyu mchezaji ni lazima awe na sifa kuu mbili. Awe ana uwezo wa kubadilika na kuwa mkabaji pase pale Simba itakapomhitaji kufanya hivyo, lakini awe ni box to box midfielder na wakati mwingine awe ni underline playmaker ambaye yeye anaweza akaichezesha timu walau hata kutokea chini huku akaiweza kuichezesha timu au akaweza kuinyanyua na kuidrive timu kutoka eneo la chini la uwanja, kwa maana kutokea kwenye kile kisanduku kidogo cha 18 pale, kuisogeza timu walau kwenda kwenye eneo la zone of 14, kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza ka distribute mipira na kuwachezesha mawinga wa Simba au washambuliaji wale watakaokuwa wanaunda ile pacha pale juu. Nazungumzia namba 9 na namba 10. Simba anamhitaji mchezaji wa namna hii. Ikibidi kukaba anakaba kuliko Yusuf Kagoma. Ikibidi kuchezesha timu achezeshe mithili alivyokuwa anafanya Clatous Chota Chama. Ingawa ni ngumu sana kumpata mchezaji wa aina hii, lakini no way. Kama wanahitaji kucompete, wanahitaji kumpata mchezaji wa aina hii. Na yupo mchezaji kama Barakonte, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya hivi, lakini pia wamehusishwa na mchezaji anajulikana kwa jina la Dogo Doku. Pia na yeye kwa namna ambavyo anavyocheza ni mchezaji mzuri ambaye Simba kama watafanikiwa kumpata anaweza akaisogeza timu yao vizuri. Lakini sehemu nyingine ambayo ni nyeti zaidi ni hapa kwenye washambuliaji wawili, namba 9 na namba 10. Wanahitaji kumpata mchezaji wa mithili ya Faisal Salum. Wakishindwa kumpata Faisal Salum kutoka Azam, watafute mchezaji mwingine mwenye uwezo mzuri wa kuichezesha timu kutokea kwenye eneo la namba 10 ambaye atakuwa na element za Clatous Chota Chama. Toka Clatous Chota Chama ameondoka, Simba hawajapata creativity midfielder mwenye uwezo mzuri kama Clatous Chota Chama. Ni wachezaji wachache sana wa aina Clatous Chota Chama tulionao kwenye bara la Afrika ambao wanaweza wakapatikana kirahisi na kuja kucheza ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa sababu ni maji ambayo unayavulia nguo uyaoge, Simba wanapaswa kufanya hivi vitu vitokee ili waweze kuwa na timu ambayo inaweza ikacompete na Young Africans kwanza, alafu ndio waende wakafikirie kucompete na timu za Al Ahly, Mamelodi, Raja Casablanca na Wydad Casablanca. Hizi ndizo ambazo ni top cream ya Afrika kwenye eneo la club barani Afrika. Lakini Simba Sports Club pia watahitaji kupata namba 9 mwenye uwezo mzuri sana wa kufunga. Sina shida sana na Jonathan Sowah, lakini kwa the way ninavyomuona uchezaji wake ni Bernard Morrison mwenye rasta. Yaani sio mchezaji ambaye ana utulivu wa akili. Ni mchezaji ambaye yuko too easy to be frustrated. Yaani ukimtease kidogo anaingia mazima. So sio aina ya mshambuliaji ambaye Simba wanaweza wakamuhitaji, kwa sababu kwenye nyakati ambazo watakuwa wanamuhitaji ndizo nyakati yeye atakuwa anawaacha peke yao uwanjani. So wanahitaji kutafuta mshambuliaji mwenye uchu, mwenye uwezo mzuri kama Jonathan Sowah, lakini awe na akili tofauti na Jonathan Sowah. Hiki ni kitu kizuri ambacho wanaweza wakawa wamekifanya na ambacho kinaweza ikawa ni msaada mkubwa sana kwao wekundu wa Msimbazi Simba.